Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Unajua Mungu akifanya operation yake
huwa anaongeza maradufu. Huyo ni Mungu.
Mungu akifanya operation iliyoandikwa na daktari ina vikomo vyake, iliyoandikwa na daktari ina marekebisho yake, iliyoandikwa na daktari ina vipimo vyake, lakini ya Mungu haina vipimo. Mungu akisema ndio, nani aweza kusema hapana? Mungu akisema ndio, nani aweza kubisha? Mungu akisema Yesu, nani aweza kusema no? Yeye anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nakumbuka habari akamwambia Musa, nenda kwa Farao, watu walioteseka miaka ya kutosha, nenda kawaambie mimi ni Mungu wa majira, ni wakati wao toka, ni majira yao toka. Musa anamwambia nikienda niwaambieje? Wakasema wanamjua jina la Mungu wao, nenda kawaambie, kawakusanye wazee, waite na wazee, waambie kwamba mnajua jina la Mungu wenu, nendeni mwambie niko ambaye niko amenituma kwenu, huyo ndiyo jina lake. Tunamjua Mungu aliyetutetea, Mungu aliyetupigania, akupiganie na wewe katika jina la Yesu. Ningekuwa naongea na mtu hapa, angegonga na mtu wa pili, akupiganie na wewe, angesema na mtu wa pili, akupiganie na wewe, angesema na watatu, akupiganie na wewe, angesema na wanne, akupiganie na wewe, gonga na mwingine tena, akupiganie na wewe. Asiyeshinda ni Bwana, mwenye kuweza ni Bwana, mtoshelevu ni Bwana, asiyeshindwa akupiganie na wewe, anayeweza sana akupiganie na wewe. Mungu wa milele, yeye aliye kwenye mwamba anaitwa nuru ya ulimwengu, kwenye maji anaitwa maji ya uzima, kwenye chakula anaitwa mkate, kwenye njia anaitwa njia ya uzima, anaitwa Alfa, anaitwa Alfa, anaitwa Omega. Yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, anatenda kwako, anatenda na kwa yule, anaitwa Baba wa Baba. Haleluya! Hey, my brother, yeye aliyotutendea awatendee na wengine. Sikiliza nikwambie, wewe Waswahili wanasema hivi, mwenye mwana hakosi ushuhuda. Tunamshukuru sio kwa sababu tunavyo, bali kuna mahali alitutoa. Tunamshukuru sio kwa sababu tunavyo vingi, bali ni wahitaji kibinadamu, lakini yeye awe wa kwanza, sisi tuwe wa pili, sisi tuwe wa mwisho. Yeye anayeweza kutoa. Ayayayayayaya, ningekuwa naongea na mtu hapa angesema amina.